Katika hadithi, man lazima alistighfar, mtu yoyote atakayejilazimisha kudumu na istighfar, jaala Allahu lahu min kulli hammin min alkhairi faraja, Mwenyezi Mungu atamjalia mtu huyu katika kila aina ya huzuni, majonzi, mabalaa, Mwenyezi Mungu atampa faraja. Lakini wa kulla dhiqin wa bala'in makhraja, na kila aina ya dhiki na mabalaa. Hadithi inasema Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu atampa faraja, wa kulla nini, ponyo, yani atamtoa katika dhiki ile na mabalaa. Warazaqahu min haythu la yahtasib, na atampa riziki katika namna ambazo kamwe hakuzitarajia. Na katika hili ndio tunaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kajibidiisha kila siku usiku anasoma katika riwaya istighfari 70 kabla ya kulala, na katika riwaya anasoma istighfari mara 100 kabla ya kulala. Mimi na wewe ndugu yangu tunafanya hivyo kama alivyokuwa akifanya Mtume? Mpaka Mtume anaulizwa na Mama Aisha radhiallahu anha, mbona unajitesa? Mwenyezi Mungu anasema liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ashakusamehe Mwenyezi Mungu yaliyopita na yajayo. Istighfari za nini tena? Mtume anamwambia na Mama Aisha radhiallahu anha, hivi siwi mimi mwenye kupeleka shukurani kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo kalifanya jambo lile shukurani, lakini tunatakiwa tujigeze na jambo lile, iwe ni sababu ya ufunguzi wa mambo yetu, iwe ni sababu ya utatuzi wa matatizo yetu, iwe ni sababu ya wepesi wa riziki yetu, kama alivyosema Mtume katika hadithi, warazaqahu min haythu la yahtasib. Na hadithi nyingine Mtume anasema ala adullukum ala daikum wa dawaakum, hivi sikujuilisheni Waislamu nyinyi magonjwa yenu makubwa na dawa yake waumini? Maswahaba alisema balaa. Mtume akasema inna daakum dhunub, kama kuna magonjwa mnayo makubwa si corona, kama kuna magonjwa mnayo makubwa si kwamba si ugonjwa, ni aina ya ugonjwa, si kipindupindu. Inna daakum dhunub, magonjwa yenu makubwa nyinyi ni madhambi. Wadawaikumul istighfar, na dawa ya madhambi hayo ni kukaa nyinyi mkamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, mkajibidiisha na jambo la istighfar, mkatubia kwa Mwenyezi Mungu madhambi yenu makubwa makubwa. Na imekuja katika aya wa anistaghfiru rabbakum, nakuja katika aya kwamba kama mtajiepusha na madhambi makubwa makubwa, basi Mwenyezi Mungu atakusameheni makosa yenu madogo madogo. Kwa hiyo mkajiepusha na yale akbarul kabair, madhambi makubwa makubwa, basi na mkamtaka msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atafanya fati ya mambo yenu, Mwenyezi Mungu atatufungulia mambo yetu, Mwenyezi Mungu atatupa usahalo wa kila hali, lakini kwa sharti ya kujifunga na maelekezo na maamrisho ya Mtume Muhammad sallama, itakuwa ni asbabu ya mafanikio katika maisha haya na maisha ya mbele. Na mwisho kabisa namalizia kwa kusema Mwenyezi Mtume sallama katika hadithi nyingine anasema tuba liman wujida fi sahifatihi, bishara njema iliyoje kwa yoyote itakayekutikana katika daftari lake la amali njema, istighfarun kathir. Yani mtu ikikutikana katika daftari lake kuna istighfari nyingi, basi bishara njema iliyoje kwamba huyo anaenda zake janna. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, atuoneshe haki tuweze kuishika na atuoneshe batili tuweze kuipika, tuweze kuiepuka. Wallahu aalam. Kwa haya machache niseme wallahu aalam. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, na kila anayejiona anajua, anatambua, ana ilmu atambue kuna mwenye kutambua zaidi. Wafakani Allah wa iyyakum bidhikri alhakim, na muomba Mwenyezi Mungu aniafikishe mimi pamoja na nyinyi katika kuifata haki ya kuifata Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallama adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati wa fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adadi kulli ma'lumin laka ya rabbal alamin bifadli subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi.